إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na vile vile kuendelea kukariri kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kiongozi wa umma huu, mwalimu bora kabisa kutufundisha maadili mema, tabia njema na maisha mema ya kuyapata katika dini yetu, maisha yetu na akhira yetu. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alizungumzia maisha yetu haya ambayo tunaishi ya kifamilia baina ya wanandoa, na akaeleza kwamba aliposema tunkahu almar'atu al-arba, mwanamke watu huwa wanaoa kwa kuzingatia mambo manne wanapooa watu, makundi ya watu. Mwingine anaoa kuangalia mali yake, limaliha, mwingine anaangalia mali, mwingine anaangalia jamali, mwingine anaangalia uzuri wake, mwingine anaangalia hasabiha, koo yake na vile alivyo, anasema walidini, mwingine anaangalia dini yake. Wote hawa anasema fadhfar bidhati din, basi kamatana na mwenye dini. Sasa kwa kuwa tunaongozwa na dini yetu ya Kiislamu, leo tunaangalia sababu za kupata utulivu katika maisha ya ndoa. Watu wengi wanalalamika ndoa zao ziko vizuri. Neno mathalan kusikia neno kuambiana I love you, nakupenda, neno limesahaulika katika majumba. Neno kama nakuhitaji mume wangu, nakupenda mke wangu halipo tena. Neno I miss you halipo tena, kila mtu kivyake vyake. Nyuso zimekunjamana, furaha ya ndoa haipo tena kwa baadhi ya majumba. Watu wanasikitikia, itakuwaje, itakuwaje. Mwingine anasema kama si watoto ningekuacha wewe. Mwingine analalamikia yeye neno kwamba anaangalia wale watoto, basi wewe kama si wewe ingekuwa na nini? Kwani tafrani katika majumba, hakuna amani, hakuna utulivu. Sasa si yote, ni baadhi ya majumba. Sasa tuangazie kwamba sababu gani zitapelekea nyumba zetu kwa katika utulivu wake kama ilivyokuwa mwanzoni kabisa maisha haya ya ndoa. Kitu ambacho kinaleta utulivu ni kwamba ni kujikumbusha na kukumbuka kwamba ndoa ni ibada. Ndoa ni nini? Ni ibada. Na kama kukutana na mke wako na mume unapata ujira mbele za nani? Za Allah tabaraka taala. Sasa kama utakumbuka ni ibada, ndoa yako ni ibada, basi ibada huwa haichoshi, ibada huwa haichoki, ibada haizeeki, ibada haina kustafu. Allah anatuambia wa'budu rabbaka hata atiyaka al-yaqin, endelea kuabudu Mola wako mpaka mauti yakukute. Sasa kama ndoa ni ibada, utaendelea nayo vile vile, pamoja na changamoto zikatokea katika maisha ya ndoa. Kuna kukosa, kuna kupata, kuna kuumwa, kuna kupishana katika kauli, kuna vitu mbalimbali. Sasa hudhurisha kama ndoa ni ibada. Kama utajinisuma katika ibada, basi utatulizana katika ibada yako na ndoa yako utatulia. Lakini kama ukaenda ndoa, ni maisha tu yatapita, atakwisha basi na nini, si ibada, utavuruga ndoa yako na kweli utakosa utulivu. Lakini kama ndoa ni ibada, utagharamika kutunza ndoa yako. Utakubali upoteze hata baadhi ya vitu vyako ili ndoa fanye nini? Ndoa yako ibakie na itunzike, iwe nzuri ndoa yako. Kosa ni kwamba ni kukumbuka kwamba ndoa ni ibada. Kila panapotokea kuimba baina ya ndoa, bana ndoa kumbushane, bana tupo katika ibada bana. Yaani mume mkumbushe mke wake, bana mke wangu tupo katika ibada, mume wangu tupo katika ibada, sisi ibada haichezewi. Aha, sasa kule kuhudhurisha kama ndoa ni ibada na kujikumbusha kama tupo katika ibada husababisha kwamba ile ndoa kuendelea kubakia katika utulivu wake na ubora wake na kuimarika siku hata siku. Kwa nini? Ni ibada. Sasa wanandoa wengi wanasahau kama wapo katika ibada. Mimi sijali, sikuelewi, vyote viandaliwe, chukua maamuzi yako bana, sawa, mimi niko tayari kwa lolote. Sio hivyo, upo katika ibada wewe. Sasa hili wanandoa wengi wanalisahau kwamba wapo katika nini? Wapo katika ibada, ibada ambayo ina ujira mkubwa sana mbele za nani? Za Allah tabaraka taala. Ule mwito ambao aliotuambia Allah tabaraka taala kusema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wanawake ambao mnawapenda. Sasa watu mlipendana mkaoana, dumisheni mapenzi yenu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah tabaraka taala, ili wote kipamoja mpate radhi zake. Kwa kile ambacho kinaendeleza na kusababisha utulivu kuendelea kuwepo katika wanandoa ni kule kujikumbusha kama kukumbuka kwamba wapo katika nini? Wapo katika ibada.
Hili jambo muhimu sana, zito sana, la kupewa kipaumbele kabisa, kwamba wanandoa watambue kwamba wapo katika nini? Katika ibada. Jambo la pili la kusababisha ndoa zikaendelea kubakia katika utulivu wake ni kwamba kila mmoja katika wanandoa yeye ajilazimishe kutekeleza haki za mwenzi wake. Kila mmoja achukue nafasi yake. Baba katika familia awasilishe, atekeleze yanayohitajika kama baba katika familia, achukue nafasi yake kama baba, atekeleze haki za mume kwa mke wake, amtunze mke wake, ampatie makazi mahala pa kulala mke wake penye stahiki na yeye, masala mavazi yapatikane. Sio kwamba mume anahangaika siku zote, basi mke nguo hizo mpaka zinabadilika rangi nguo zake, au mwanamke anaishi mahali ambapo sipo katika maisha yake, nyumba ambayo haina maana, nyumba ambayo labda haina stara, haina hifadhi, haina, basi hata akitekeleza mambo yake ya kiibada basi kuna uzito. Unaweza kuta baadhi ya nyumba hata hapo kusalia hapana. Hasa mke wako akasali wapi? Wewe unasema mwanamke atasali wapi kama nini? Hata hapo kusalia hakuna, sivyo? Weka mahali ambapo atafanya ibada zake, stara yake itapatikana. Mhudumie mke wako, kwa sababu ule usimamizi ni huduma. Isiwe kama kila siku huna bana, mume wangu mkaa hamna, mimi sina hela bana, mke mume wangu gesi imekwisha, sina, nitafanyaje bana? Bana mume wangu madrasa watoto natakiwa ada, mimi sina bana. Wewe ni mhudumiaji, toa huduma zako, jipange, hangaika, tafuta, utapata. Muhimu usidhulumu, usinyang'anye, ili usije ukalisha familia yako chumo au chakula cha haramu. Lakini ni kwamba majukumu yako yatekeleze kama mume. Sasa wanaume wangapi wanashindwa kutekeleza majukumu yao? Sasa kama majukumu yatekelezi, nyumba yako itayumba. Kila unachoambia sina bana, sina, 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 sina. Inafika mahala hata mwanamke anahitaji haki zake za kindoa. Nimechoka bana, muda wote uko bize bize, unatoka umechoka, umerudi umechoka, hujieleweki. Sasa haki zake akapata wapi? Sasa tahadhari, kama mwanamke kumpa haki zake, inawezekana wakati gani akakusaidia katika uovu, kwa sababu hapati. Yeye kaacha wazazi wake, kaacha ndugu zake, kaja kwako, una kitu akitaka kakikosa kule, anakipata kwako wewe, kahalalishiwa na Allah, wewe ndio umehalalishiwa. Sasa mbona umpe haki zake? Jambo lote ndani ya ndoa halipatikani, jimaa haipatikani, kauli nzuri hazipatikani, maneno ya kumfariji hapatikani. Hata kama huna, toa kauli za faraja. Mke wangu alhamdulillah, nashukuru, inshallah inshallah kesho utapata. Anajitahidi 1 2 3, sio hapana mimi nimechoka, mimi nahangaika, sasa nikaibe. Sio lugha kama hizo. Kwa unapasa kila mmoja katika wanandoa achukue nafasi yake ili ndoa ipatikane utulivu. Katika kuchukua nafasi ni kupi? Kila mmoja atekeleze majukumu yake ya kisheria. Mume simama kama mume, toa huduma zako, tekeleza wajibu wako wa kisheria. Basi na mke kadhalika asimame kama mke, atunze mali zake, kwa sababu Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa katika kile alichokichunga. Akasema farajulu ra'in, mwanamume ni mchungaji, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa katika uchungaji wake. Wal mar'atu ra'iya, na mwanamke pia ni mchungaji, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa katika ule uchungaji wake. Sasa kama kila mmoja atajitambua kwamba ataulizwa na Allah katika usimamizi wake, katika kutekeleza majukumu yake, kila mmoja ataogopa na atafanya jambo kwa kumwomba Allah tabaraka taala. Anatekeleza wajibu wake kwamba Allah kampangia afanye vile, si kama anafanya kwa mume wangu atakasirika bwana nisipofanya hiki. Hapana, usiangalie hasira za mume, angalia kwanza utiifu kwa Allah tabaraka taala. Angalia kwanza hasira za Allah tabaraka taala, kwamba Allah ndiye kaagiza ufanye hivyo, akakuelekeza ufanye haya. Sasa kama unakiuka, kwanza kabisa unamuudhi na kumkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio mume wako. Sasa lakini kuchukua tahadhari kwamba watu wasije kumuasi Allah katika kuridhishana, hii hatari. Bado tunaangazia sababu za kupata utulivu katika maisha ya wanandoa. Sababu nyingine ni kwamba ambayo inapaswa wanandoa kuizingatia ni kama ambao tumeeleza hapo nyuma kwamba kutambua kwamba wapo katika ibada na pia kila mmoja atekeleze majukumu yake kisheria katika kuimarisha ndoa na kujiimarisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka taala. Na jambo lingine ni kwamba ambalo linapasa kulizingatia na kuimarisha hizi ndoa ni kila mmoja kuzidisha ucha Mungu kuliko mwenzie, yaani kushindana katika mambo ya kiucha Mungu.
Allah tabaraka taala atuambia kwamba hakika wacha Mungu ndio wenye kufaulu, inna lilmuttaqina mafaza, kama wacha Mungu ndio wenye kufaulu. Sasa kila mmoja akijitahidi kuwa mcha Mungu kuliko mwenzie, basi kheri inapatikana, kwa sababu ucha Mungu unajengwa na kufanya wema zaidi. Ucha Mungu unajenga katika kule kusaidiana. Allah akasema taawanu alal birri wattaqwa, na saidianeni katika wema na ucha Mungu. Wala taawanu alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Sasa afahamu kwamba akifanya yeye anafanya kwa ajili kutafuta ucha Mungu mbele za Allah tabaraka taala. Sasa nyumba ikijenga katika misingi ya ucha Mungu, kheri inatawala, amani inatawala, na neema zinaenea katika nyumba hiyo. Mathalan, wangapi wangapi katika wanandoa baadhi yao hata ibada ya swala itekelezwi. Sasa unataraji itapatikana vipi ndoa yenu kama hata swala haiswali katika nyumba hiyo? Au mathalan mwingine anafanya mambo ambayo kinyume na sheria, labda inawezekana mwanamume mlevi, mwanamume muasharati, mwanamume muongo, mwanamume sio mwema, si mtu wa kheri. Hapa taraji kitu gani katika maisha? Kipi kitapatikana katika maisha kama haya? Vipi utarajie neema na mafanikio hupiti njia zile za sawasawa? Tarju najata lam tasluk masalikaha, unataraji kufaulu la hupiti njia za kufaulu. Asa inna safinata la tajri ala al-yabas, meli haipiti nchi kavu. Asa ukitaka maisha mazuri ya kheri katika familia yako, kuwa mwema kwa mtu wa kheri. Lakini kama utakwenda kando kando, utakwenda kushoto kushoto, utayumbisha chombo, utayumbisha safari ya ndoa, itayumba, mwisho itaharibika na ndoa kuanguka, na baadaye ikabakia masikitiko na majuto, na kila mmoja akamlaumu mwenzie. Sasa inapasa kujenga katika misingi ya kucha Mungu kisawasawa, lolote la kheri kila mmoja mwelekeze mwenzie. Sasa watu washindane katika kheri. Kama ni huduma, basi inawezekana mashallah, baadhi ya familia, inawezekana mwanamume ana kazi yake, labda mwanamke pia ana jambo lake la kumpatia riziki. Basi washindane katika kuhudumiana, kila mmoja aone kwamba nitakachokitoa kwa mwenzangu napata ujira mbele za nani? Za Allah tabaraka taala. Hakika ndoa ikijenga katika msingi kama huu, katika mazingira kama haya, katika neema kama hizi, basi hakika yatakuwa masiku yote ni siku ya furaha, masiku ya sikukuu, masiku ya neema, wala hamtaona kinachotokea hata kama kuna mtihani kiasi gani, lakini kwa mnaongozwa katika msingi wa ucha Mungu na wema, kheri itapatikana, mahaba kupatikana, penzi kupatikana. Lakini kukosekana ucha Mungu katika jambo, kile jambo linaharibika, iwe ni ndoa, iwe ni malezi ya watoto, iwe ni katika kazi, hata katika utawala. Kama kuna ucha Mungu, basi jambo litaharibika na kuyumba. Kwa swala la ucha Mungu ndio ambao linalopamba, ndio pambio la kupamba nyumba, ndio stara kustiri zile nyumba, ndio hifadhi ya kuhifadhi zile nyumba zikaa katika hali ya sawasawa, hali bora, hali nzuri kabisa kuelekea kupata radhi za Muumba ambaye ni Allah tabaraka taala. Kwa hiyo ni vizuri kabisa katika sababu za kupata utulivu kwa wanandoa ni kuwa ni wacha Mungu katika maisha yao, wacha Mungu katika ndoa zao, kwa sababu ndoa ni neema. Sasa utaulizwa katika ndoa yako. Allah anasema thumma latusaluna yawma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya neema mlizopewa. Miongoni mwa neema ni ndoa. Kuwa na mke ni neema, kuwa na mume ni neema, pia kuwa na watoto ni neema. Hii neema utaulizwa ulifanyaje ukachunga mipaka yake kutafuta radhi za Allah tabaraka taala. Hakika tuimarishe ndoa zetu katika msingi wa Mungu, tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.